Nayesimama mbele yenu naitwa Ado Novemba ambaye nimekaa hapa nikiwa pamoja na Farid Kubanda, lakini pamoja na wajumbe wa bodi na viongozi wa vyama wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Na nadhani wote juzi mliona tulikuwa na majadiliano marefu na BASATA na wenzetu wa BASATA, baada ya kupitia utaratibu mzima wa namna ambavyo tulimpata msemaji, walijiridhisha kwamba Steve alipatikana kama ambavyo katiba inasema. Ndio maana wakaandika barua kwamba, ambayo ningependa kuipitia mara moja barua ya BASATA yenye maneno yafuatayo. Kutokana na maelezo hayo tajwa hapa juu, baraza limeridhia kuwa bodi ya utendaji ya shirikisho ilifanya kikao chake mnamo tarehe tajwa katika ukumbi wa bodi ya filamu na kufanya uteuzi huo. Kwa hiyo tulipokaa nao BASATA, na wao pia majibu waliotupa kwamba hawana mashaka na kipengele cha sheria cha katiba yetu ya shirikisho ambacho ni ibara yetu ya 6.28 A ambacho kinasema kwamba bodi ya shirikisho ina mamlaka yafuatayo: kuandaa, kuhuisha sera, malengo, mikakati, katiba na miongozo mingine yoyote ya shirikisho. Kwa bodi iliyoketi katika ukumbi wa bodi ya filamu hapa pembeni yetu hapa ilitumia kipengele ambacho inakiruhusu kufanya mambo yake, tofauti na watu wengine ambao walivyokuwa wakizungumza nje. BASATA waliridhishwa kabisa na kila kitu ambacho tumekifanya. Ndio sababu kaimu katibu mtendaji yuko hapa, na wakati mambo mengine yanaendelea, Steve sasa ana neno la kuzungumza na sisi, kwa sababu utaratibu uliotumika kumpata Steve ulikuwa ni wa kihalali, kwamba Steve ndiye msemaji wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa hiyo na Steve naye akatuomba kwa sababu bwana, naomba nizungumze na mie kidogo. Kwa hiyo Steve, karibu.
Kwanza nishukuru maamuzi ya BASATA. Mmewaonyesha Watanzania kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda BASATA inazidi kubadilika na kujiimarisha. Kujiimarisha kwenu BASATA ni kwenye haki. Jambo lolote lile ambalo linahitaji haki, basi BASATA mlisimama kwenye haki. Na haki inaweza ikawa inachelewa tu, lakini kama haki yako utafanyaje? Utaipata. Haki ina mambo mengi, wanaingiaga wenye nguvu, wanataka nao kuichukua. We mnyonge unaweza ukawa mnyonge, huna power hiyo, na lakini wenye nguvu wako tayari kuingiza hata sarafu. Waarabu wanahitaje?
Alfa.
Fedha Waarabu wanahitaji mzee Yusuf?
Fulus, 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 fulus.
Fulus. Watu wanaweza kata kuingiza fulus ili mradi tu haki yako waifanyaje? Waibebe. Lakini haki ya mnyonge kamwe haipotei kwa misimamo yako utakayoionyesha toka mwanzo. Inaweza ikawa inachelewa tu kwa sababu wa watu fulani pua pua wakaja tu kwa sababu wana fedha, kwa sababu maarufu sana, kwa sababu wana. Lakini we kama mnyonge simamia kwenye haki yako. Ndugu yangu mwenyekiti na rais wa shirikisho Tanzania Ado, wewe ni kiongozi usiyeyumbishwa kwa umaarufu wa mtu. Wewe ni kiongozi ambaye una sifa ya kuongoza watu, maana unasimamia kile ulichokiona na ulichokubaliana na wenzako. Ndio sifa ya kiongozi. Ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi hayumbishwi kwa sababu mtu fulani ana fedha. Kiongozi anawaangalia nyuma wale ambao akiyumba watalia chumbani, wengine watasema kweli huyu ndo tuliompa dhamana hii. Huyo ndo sifa ya kiongozi bora. Nimshukuru ndugu yangu katibu, mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi hapa. Nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia.
Udi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu flavor huyu. Tuko pamoja huyu. Fid Q alisimamia kwenye haki na alichokiona.
Kabisa.
Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana Fid Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini. Akasimama nao. Akasema hapana, wengine wakamyumbisha. Mmoja ya mtu nilikuwa namuonea huruma sana ni huyu bwana. Alisimama na mimi ambaye hata mimi na Fidi ni marafiki na Ngosha toka miaka hiyo. Lakini sio kwa namna hiyo. Kwa ukaribu huo nikawa najiuliza maswali mawili matatu. Kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana. Nikaja kupata jibu, Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa tarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika. Nguvu hii ingetumika kudai miraba imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini upande wa mziki na upande wa sanaa. Pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa. Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja. Hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao. Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui maskini ya Mungu hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao. Wakatae wakubali, semaji ni hili Steven Whiton Mengere King, wenye mnaniita huko tivu wako. Na ninaomba nitoe ya kwangu sasa machache. Wakati wa mchakato huu nimejifunza mambo mengi kibinadamu. Unajua ukifiwa na mwanao au na mkeo, sio wote watalia. Ukifiwa na mkeo kuna mtu anayekuja, ehe. Wengine wanauliza mkeo kafa na nini huyu? Kila mtu anakuja kwenye msiba wako na aina yake. Pindi katika mchakato huu tunao wengine marafiki zetu kupitiliza. Mungu amenipa nafasi ya kuwajua wazuri na wabaya. Lakini hao wote ni mzigo wangu mie. Mimi sichagui. Na ndio maana leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamehe rais wangu, wajumbe mtanisamehe. Na ndio maana leo rasmi mie Steve hatuna tofauti na Mwana FA hata kidogo. Alileta challenge zake tukazipokea, akajibiwa kwa challenge. Sina tofauti naye, rafiki yangu, kijana wangu, nimemzidi mpaka dhambi. Mpaka dhambi. Tunashikamana nia yote. Nataka nimuombe popote alipo, isitoke dhana ya kumchukia mtu yoyote hapa. Kwenye mpira tuna Simba na Yanga, lakini tukikutana baa tunakunywa pamoja, tunashikamana pamoja, tunazikana pamoja. Ndio mfumo wa sanaa duniani kote, sio kinyongo, sio kubaki ukimwona Mzee Yusuf alinitukana kwenye mkutano wa kina Ado. Utakuwa sio mwana sanaa uliokomaa, wewe utakuwa pua.
Mwanasanaa aliyekomaa, tulishindana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu zangu, mimi sina tatizo na Mwana FA. Nimwambie tu popote alipo, muda mwingine unapozingirwa na chawa wengi, kuna mambo mengi yanatokea. Sina tatizo na kampuni yoyote, wala sina tatizo na msanii yoyote yoyote. Na ninaomba kama kuna sehemu tulikoseana, nilikosea, mimi naye ni binadamu. Kwenye vita ukikoswa risasi ya kichwa, we ukimpatia ya mguu, peleka. Peleka. Sasa wenyewe walipiga ya mguu, mimi nikapiga ya, vikaenda. Na maisha yanafanyaje? Tushikamane kujenga sanaa. Naomba kuanzia wizara yetu husika niipongeze chini ya Mheshimiwa Mchengerwa. Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Waziri kwa kuliona hili. Niwashukuru Watanzania wote wote. Narudia hapo, niwashukuru Watanzania wote walionisapoti na wanaosapoti shirikisho kwa hali na mali. Saa ya ukombozi ni sasa kwa shirikisho kusonga mbele. Nishukuru vyombo vya habari, mmefanya kazi kubwa, hamna anayelipwa. Utu wenu na moyo wenu wa uzalendo kuinua industry. Nyinyi katika nchi hii mna faida sana.
Mashujaa.
Mungu awashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu awashukuru tena.
Awaongezee.
Mungu awaongezee. Niwashukuru wajumbe wa bodi, viongozi wa mabendi mbalimbali kwa upendo wenu. Mmenionyesha mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwenye bendi,
Mwanachama cha UDATA
mwanachama wa Chamudata, nayajua mabendi, najua matatizo ya mabendi. Wapo watu kwenye mabendi wananipinga kwenye, nimeonaona huko. Mimi sio msafi hivyo, ni binadamu, siwezi kuwa msafi hivyo. Wengine wananipiga kweli, wengine wananipiga. Sifa ya kiongozi ni kupokea, sio kupishana nao. Haujui kesho. Kesho ni kubwa mno kuliko leo. Unaweza kumtukana leo mtu hapa, kesho waziri wa mambo ya ndani. Unafanya nini? Ya nini yote hayo? Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana alizindua daraja na limeitwa Tanzanite. Bado Mheshimiwa Rais anatupenda na ana nia njema na sanaa yetu, na ninawaambia kama tukiungana kweli, awamu ya Samia Suluhu tunaenda kutoboa zaidi. Wanamuziki wa taarabu ni washukuru. Mzee Yusuf nakushukuru sana, kina Misambano na wenzako wote popote walipo. Injili naomba niwashukuru sana. Mmeonyesha utu wenu wa Mungu bila unafiki. Mmesimama na Mungu huyu ambaye mnamhutubia kwa wananchi, mkasimama naye kusema ukweli kwa BASATA kuhusu Steve Nyerere. Mungu anataka hivyo. Mungu hataki mambo ya mlani, mimi namfahamu vizuri. Hataki mambo ya longolongo. Mungu hataka hivyo, ukinyoka umenyoka. Hey, hey. Mungu anataka B. Hataki hivyo. Mungu hataki B. Kwaya nawashukuru dance. Mimi dance ni mtoto wao. Kiwauliza wakina Mdoe nani, ni mtoto wao. Masaa 24 nipigiwe na dance hapa nainuka. Lakini nichukue nafasi kubwa mno kuishukuru Bongo Flava. Wamenipa challenge. Ni ndugu zangu. Na juzi nikaenda pale Mlimani kuona foye sijui nini nazindua ile nzuri nayo, tunashukuru. Ila tusivunje umoja wetu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Na kwa kumalizia, wale wanachama wote walikuwa wanafoka wajiunge kwenye shirikisho.
kwenye vyama vyao.
Waende kwenye vyama vyao kujiunga.
Tunaweza tukalifanya hili shirikisho likawa kubwa zaidi ya vile walivyofikiria.
Na waje wagombee uongozi
Na waje wagombee vyeo kama hivi. Wasiviache tu hivi hivi, alafu ikitokea kwenye mitandao kachaguliwa Steve Nyerere, nao wanatafuta trending. Maana pale wengi walikuwa wanatafuta trending, maskini wengi wameishiwa. Kuna wengine hawajawahi kutoa nyimbo, kuna wengine hawajawahi kula nini maskini, lakini show hawajawahi kupata hata Mwananyamala Kisiwani, kuna wengine. Sasa ukiwaangalia hivi lakini unasema Mungu huyu, lakini ndio wanatoa mapovu, wewe ado ufai, utangoka babu, utangoka babu. Sasa hata huyu singo ya mwisho lini? Lakini ukimwangalia hayupo kwenye vyama vya shirikisho, hayupo kwenye chama chake, anapata wapi nguvu
chama chake
Ya kumsema
ya kumsema mwenyekiti na rais? Nao tunawaomba sasa waje wafanyaje?
Wajisajili kwenye vyama vyao.
Ndugu zangu, Mheshimiwa dadangu wa BASATA yuko hapa,
Bona, Madam Bona.
Madam Bona,
Huyu wa bosi wetu
viongozi, serikali yangu tukufu, wananchi wa Tanzania, marafiki zangu, na hawa ni washukuru sana marafiki zangu, washauri wangu, wasanii wenzangu wa Bongo Movie ambao baadhi waliingilia kuniambia Steve unaweza, twende. Twende Steve, katuunganishe. Tuna matatizo ya kutokuungana, tunajisikia tunapoteza utu wetu kwenye sanaa. Niwashukuru sana wasanii wenzangu, nishukuru serikali kwa kuliangalia kwa jicho la kulia. Mimi Steven, kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi. Nimeamua kujiuzulu katika nafasi hii rasmi, niendelee na kazi zingine za msingi. Na hii sio kwamba ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa kazi ya msingi, ilikuwa ni kazi ya kuunganisha watu, nilikuwa niwe daraja, lakini
kwa ajili ya wachache
kwa ajili ya wachache ambao naamini watakuja kuunga umoja huu, tushikamane. Nikiwa na akili timamu, nimejiuzuru rasmi leo. Nitatoa ushirikiano kwa shirikisho na rais wetu Novemba. Nitakupa ushirikiano, nitatoa ushirikiano kwa taarabu, nitatoa ushirikiano kwa mabendi, nitatoa ushirikiano kwa Bongo Flava pale pindi nitakapohitajika kushirikiana. Siwezi kuwa kiongozi ambaye naongoza watu na wengine hao watu wanashindikizo. Sifa ya kiongozi haiwi hivyo. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza umoja wetu. Nia tulikuwa tunataka kutengeneza njia, na wapo watakaosema watatoka, tuliwaambia atang'oka, tuliwaambia si ndio sisi, wakataka trending hii. Niwaambie tu nafasi hiyo hamna. Mimi niko mwenyekiti wa Uzalendo Kwanza, mimi mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, na sasa hivi na juzi tumefanya tamasha kubwa pale la ndugu zetu walemavu, na bado naenda kufanya tamasha lingine la Dance Leaders kubwa ambalo wanamuziki wote wa dance watakuwa pale Leaders baada ya mwezi mtukufu.
na bado leaders.
Kwa hiyo ni bado nipo party ambayo katika lile tamasha tumekubaliana kwamba taarabu na dance watafanya pale.
Mwisho wa kiingilio bia,
Tunatoa ile kauli mbiu kiingilio bia, nalifanya mimi pamoja na ndugu zangu wa shirikisho.
mwisho wa kusema kiingilio bia
Tunasema mwisho wa kiingilio bia, nalifanya mimi, na bendi zote zitalipwa. Nitawaachia shirikisho, jamani, mzigo huu hapa, lipeni watu wa mabendi tufanye. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwa bado nipo katika maisha yao. Sitaki kutoka kwenye maisha yao kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Nimejiuzulu kwa sababu nahitaji hizi kelele, sioni kama zinatija kwa taifa.
zina afya.
Hazina afya kwa taifa letu. Taifa letu lina mambo ya msingi makubwa katika kumsapoti Mheshimiwa Rais.
makubwa katika kumsupport rais.
Tuna mambo ya msingi mno. Bado tuna afya ya mama na mtoto. Bado tunataka kufanya sijui Stigler's Gate. Bado tunataka kufufua umeme wetu. Bado tunataka kufanya sensa. Bado tunataka kufanya elimu, madawati kila shule, kila mkoa. Bado tena tuanze kugombaniana na usemaji. Cheo ambacho hata mshahara wake kwenye NMB siuoni. Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie?
Ya nini? Nimeachia. Ndugu zangu, sina wengi. Kaka zangu, najua na kuona mzee Yusuf kakaangu, mimi na wewe ni ndugu. Wewe utabaki kuwa kaka, wewe sio rafiki. Wewe ni kaka. Na baba zangu huku nyuma, kina Mdoe, kina Dodo, na baba zangu, huyu mzee katulea sisi. Bado tubaki kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, sio mtu. Sitaki nikakaa sehemu kasema huyu alishatugawanyisha kwenye shirikisho. Sitaki. Ifika wakati lazima uwe na hofu ya Mungu. Sitaki niende kukaa kiongozi msemaji mkuu ambaye alitugawanyisha au vyama vikapaganyika. Sitaki. Nataka niwe kiongozi na msemaji mkuu ambaye anaunganisha watu kwa maslahi ya taifa letu. Sifa hiyo ninayo, na uwezi jua, ukifungua mlango A unaweza kufunguliwa B, ukifungua B utafunguliwa C, na kesho nyingi mno. Niombe afya, tuna uhai. Kesho yangu hamna mtu anayejua, anayejua Allah subhanahu wa ta'ala.
Enjoy Mola.
Nimejiuzuru rasmi leo. Nishukuru familia yangu, mama yangu kipenzi, watoto wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, majirani, na niwashukuru wasanii wote wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Lipokeeni hili kwa upendo na amani. Nia ni kuweka mambo sawa. Tuna mambo ya msingi Mheshimiwa Rais anayafanya, tumuunge mkono. Shirikisho, muishi kwa amani, tupendane. Asanteni.